Bunge la Seneti sasa limeandaa kikao kuanzia Alhamisi ijayo kuchunguza mswada wa kubanduliwa kwa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Bunge zima la Seneti sasa litasikiliza madai na malalamishi dhidi ya Sonko badala ya kamati ya watu 11. Na kama Sam Gituku anavyotuarifu, je, mambo yatakuwaje endapo itaafikiwa kuwa Gavana Sonko atimuliwe?
Of the Senate.
Kulingana na taarifa kutoka kwa spika wa bunge la seneti Ken Lusaka, sasa bunge hilo nzima litasikiliza kesi dhidi ya gavana Mike Sonko.
I will be gazetting Thursday 17th December 2020 and Friday 18th December 2020 as the dates on which the Senate shall undertake the investigations of this matter in plenary.
Wawakilishi wa bunge la kaunti ya Nairobi watakuwa kwanza kutoa ushahidi dhidi ya Sonko mbele ya seneti, mashtaka yanayomkabili yakiwemo utumizi mbaya wa mamlaka, kuvunja vipengee mbalimbali vya katiba na sheria kadhaa kuhusu utumizi wa rasilimali za umma. Gavana Sonko pia atapata nafasi ya kujibu mashtaka dhidi yake.
On a very important matter.
Awali ilitarajiwa kwamba kamati ya maseneta 11 ingependekezwa kubuni kamati ya kumchunguza Sonko. Kamati hiyo ingewahusisha maseneta watano wa Jubilee wakiwemo Samson Cherargei wa Nandi, Hargura Godana wa Marsabit, Abdullahi Ali wa Wajir, maseneta wateule Alice Milgo na Christine Zawadi na seneta Charles Kibiru wa Kirinyaga. Maseneta wa upande wa upinzani waliopendekezwa ni Okong'o Omogeni wa Nyamira, Mohamed Faki wa Mombasa, Fred Outa wa Kisumu, maseneta wateule Judith Pareno wa ODM na Petronila Were wa ANC. Lakini kiongozi wa wengi Samuel Poghisio alidinda kupendekeza kuidhinishwa kwa kamati hiyo.
Having withdrawn or otherwise abandoned the notice of motion and therefore the motion, the route of committee is therefore abandoned, and that now means that the Senate will investigate this matter in plenary.
Duru zikiarifu kuwa azma ya serikali ni kumbandua Sonko na kuwa ilihofiwa ikiwa atafika mbele ya kamati ya watu 11 huenda akaponea kwa kutumia umaarufu wake. Na hata ikiwa ingependekezwa kufurushwa, lazima uamuzi huo upigiwe kura tena na seneti nzima. Gavana Sonko sasa akiwa na kibarua cha kuwashawishi maseneta 67, ijapokuwa atapiga kura kulingana na kaunti 47 wanazowakilisha. Huenda serikali ikapata idadi tosha ya kumfurusha Sonko kwa urahisi kama ilivyofanyika wakati wa mashtaka dhidi ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu Januari mwaka huu. Ikiwa Sonko atafurushwa, basi spika wa kaunti ya Nairobi Benson Mutura atahudumu kama kaimu gavana kwa siku 60 na kisha wakazi wa Nairobi watahitajika kurejea debeni kumchagua gavana atakayehudumu hadi Agosti mwaka 2022, ikizingatiwa kuwa Sonko hana naibu gavana tangu Polycarp Igathe kujiuzulu Januari mwaka 2018. Sam Gituku, runinga ya Citizen.